Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Na moja kwa moja nakamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kutazama na kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika mbinu mpya ya kukabiliana na utekaji mbioni, katiba utekaji moto kwa wagombea TLS. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Mwananchi. Mapya yaibuka kanisa la kiboko ya wananchi, Yanga yaipiga Kaizer Chiefs yabeba ubingwa. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 9 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Mdahalo wagombea rais chama cha wanasheria, kila mgombea ajenga hoja kwenye suala hilo yaliyoibua mjadala kitaifa, watoa ufafanuzi kuyashughulikia. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti Habari Leo limeandika serikali yachukua hatua kukabili utekaji, Majaliwa ateni kubweteka. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Nchimbi Mkapa alivyolipia ada chuo kikuu, Ummy apiga marufuku posho ya dereva. Kutaka kufahamu zaidi jipatie nakala hii, nenda katika kurasa ya 8. Samia kuongoza baraza la biashara leo. Maduhuli madini yazidi kupaa yafikia bilioni 753. Tanzania imarisha uchumi wa bluu. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Habari Leo asubuhi hii ya leo ya Julai 29. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo. Gazeti hili limeandika ipunguzieni serikali mzigo wa kuingiza dawa. Haya ni maneno ya Daktari Othman. Kutaka kufahamu zaidi jipatie nakala hii, nenda katika kurasa ya 3. Habari hiyo pia imeandikwa hapo. Zayadesa kusaidia jamii kutunza hifadhi mazingira. Hemedi awataka viongozi CCM kujipanga kupitia ushindi. Irani yatoa onyo baada ya Israeli kufanya mashambulizi Lebanoni. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 19 ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Tafuteni mbinu mbadala kukusanya mapato mikoani, ni maneno ya Daktari Mkuya. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uhuru. Nakala hii imeandika Nchimbi afunguka, aagiza serikali iendelee kuboresha bandari ya Mtwara, kufungua fursa zaidi za kiuchumi na kuongeza mapato kupitia biashara. Pia afichua CCM ilivyojipanga mikakati yake upya kwa kusikiliza na kutatua kero za wananchi kabla ya kufikia mkutano wa hadhara. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Rais Samia kuongoza mkutano wa Baraza la Taifa la Biashara. Anatarajiwa kuongoza mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC utakaofanyika leo. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 6 ya gazeti hili la Uhuru. Vipodozi vya kura chanzo cha homa ya ini. Waziri Ummy aagiza kuondolewa posho ya muuguzi dereva ambulance. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 ya nakala hii ya Uhuru. Waziri ataka makusanyo zaidi ZRA. Maswani atangaza kibano wanaodaiwa kuteka watoto. Serikali imeweka mikakati madhubuti dhidi ya wahalifu wanaoteka watoto kwa kuwabaka, kuwalawiti na kuwanyanyasa, na kuwaonya watu wanaodaiwa kutoa taarifa za uongo kuhusu vitendo hivyo. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 6 ya gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Maduhuli yafika bilioni 753.8 za madini. Tutaka kufahamu zaidi pia kuhusiana habari katika gazeti hili la Uhuru, unaenda katika ukurasa wa 2. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi.
Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi hii ya leo ya Julai 29. Gazeti hili limeandika Rais Daktari Samia kuongoza mkutano wa TNBC Ikulu, utaangazia mazingira bora ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini kupitia mpango wa Mkumbi. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira. Makamu wa Rais Zanzibar aimiza maadili. Tatizo la ajira ni hatari kwa amani na ustawi. Polisi Uganda wakamata waandamanaji 104. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Mikopo kausha damu ya kimbiza wanawake familia mkoani Tanga. Majaliwa ataka wananchi kuepuka tabia zembe. Namna gani ambavyo waziri mkuu anataka wananchi kuepukana na hizi tabia? Jipatie nakala hii, nenda katika ukurasa wa 4. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Askofu amshauri Rais Samia kuhusu taasisi za fedha. Habari kamili inapatikana pia katika kurasa hii ya 4 ya gazeti hili. CCM ya wakabidhi rungu wanachama wake. Namna gani ambavyo Chama cha Mapinduzi kimewakabidhi rungu wanachama wake? Jipatie nakala hii, nenda katika kurasa ya 4 uweze kufahamu zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo kupitia na kutazama kile kilichoandikwa kwenye vichwa vya mbele. Gazeti wa Machinga limeandika heka heka za uchaguzi TLS za pamba moto, wagombea wapambana kutafuta kuungwa mkono, mbivu mbichi kujulikana Agasti 2 jijini Dodoma. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili. Balozi Nchimbi awataka wana CCM kuchuja wagombea wazuri, asema CCM kitayaenzi mambo mema ya hayati Mkapa kwa kujitolea kuwatumikia Watanzania. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga. Mchengerwa azindua bodi mpya ya ushauri TARURA. TMDA yavunja ukimya uvumi dawa za paracetamol inayodaiwa kubagua ngozi. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Wamachinga. Wakili mkubwa ataja mambo rukuki urais TLS. Wizara ya Viwanda kuzindua sera ya taifa ya biashara. Kufahamu zaidi pia kuhusiana na habari, jipatie nakala hii ya Wamachinga, nenda katika ukurasa wa 5. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani na ukubwa zaidi. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Mwanahabari, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye vichwa vya mbele. Gazeti hili limeandika Nchimbi awafunda wanachama CCM, awataka kuchuja na kuchagua viongozi wazuri ambao watapata nafasi ya kuiongoza jamii. Asema chama kitahakikisha kinayaenzi mema iliyosimamiwa na hayati Mkapa. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Mwanahabari. Nkuba adhamiria mambo 10 urais TLS. Wanawake sekta ya habari waadhimisha siku ya bahari Afrika. Jafo, wizara ya viwanda kuzindua sera ya taifa ya biashara. Bashungwa aongoza misa ya kumwombea Rais Samia na taifa kwa ujumla. Nakamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti, kutazama na kupitia kile kilichoandikwa hapa kwenye upande wa michezo asubuhi hii ya leo ya Julai 29. Gazeti hili limeandika Yanga ya mpa ulaji nyota Azam, mabosi wafiche jina la timu. Simba Sports yashtuka, yaleta kipa mpya kumchomoa mtu kambini, Mukwala ana surprise. Kibu na mkasa wa kina Lenen, mambo moto klekiti ya dunia. Gigmane anamtaka Kapuku. Habari kamili imetoka katika kurasa ya 12 ya gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo ya Julai 29, 2024.